Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kuigusa pap, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kila wakati hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu karibu na mitandao ya kijamii sana kwa sana. Naposema mitandao ya kijamii hapa na kuwa namaanisha mitandao kama Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na mengine mingi. Bila shaka umeshakutana na taarifa ambayo ni taarifa ya msiba ama taarifa ya huzuni, kama na sio naweza nikasema kwamba tanzia. Na taarifa ilikuwa inasema ya kwamba mwimbaji wa Injili ambaye pia ni mwinjilisti maarufu sana nchini Nigeria mwenye umri wa miaka 39 ambaye anajulikana kwa jina la Sister Osinachi Nwachukwu, ambaye umepata umaarufu mkubwa kupitia wimbo wake maarufu sana ambao ulikuwa umetamba sana kwa jina la Ekwueme, amefariki dunia. Msiba huu umeweza kutokea kwenye moja ya hospitali kwenye mji wa Abuja nchini Nigeria, na kupitia vyombo vingi vya habari tofauti viliweza kuripoti ya kwamba msiba huu uliweza kutokea siku ya jana saa 12 jioni Aprili 8, ambapo kwenye hospitali hiyo iliyopo nchini Nigeria kwenye mji wa Abuja. Kifo cha Osinachi kiliweza kusababishwa na maradhi ambayo yalimkuta zaidi ya miezi miwili, lakini hapakuwa na taarifa rasmi yenye kusema kwamba maradhi gani ambayo ilikuwa inamsumbua Osinachi, japo kuna baadhi ya vyombo vya habari viliweza kuripoti ya kwamba alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo. Kwa hiyo taarifa hiyo ambayo iliweza kuelezwa ni baadhi tu ya vyombo vya habari viliweza kusema kwamba alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo, na hakuna vyombo vingine vya habari ambavyo viliweza kusema kwamba maradhi gani ambayo yalikuwa yanamsumbua. Watu maarufu na watu mashuhuri, masuperstar na wengine wengi waliweza kuandika maneno mengi ama kuposti video nyingi za huzuni ama video nyingi za kuweza kumwombea Osinachi aweze kupokelewa mahala pema na Mwenyezi Mungu. Na ni miongoni mwa watu hao ambao walikuwa wameposti video hizo ni pamoja na Uncle IB ambaye huyu ni comedian, na alikiwemo Davido ambaye ni msanii wa music, Burna Boy naye pia ni msanii wa music, na P Square kama P Square. Watu wengi wa nchini Nigeria wamekuwa wakishangazwa au wamekuwa wakisikitishwa juu ya kifo hiki cha Osinachi, ambapo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ipo sababu ya msingi ama sababu maalum ambayo imemfanya apatwe na kifo hiki, kwani watu wengi walikuwa hawajaamini wala hawajasikia kwamba Osinachi alikuwa amelazwa. Kwa design kama inaonyeshwa ni ghafla sana baada ya Osinachi kuwa amelazwa mpaka kifo kiweze kumkuta. Kifo cha Osinachi kimekuja mara baada ya kifo cha msanii mwenzake ambaye alikuwa amefariki wiki mbili tu nyuma kabla ya kifo cha Osinachi, ambaye alijulikana kwa jina la Chinedu Nwaduke, ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya figo, na baada ya kuonekana kwamba amepata ahueni au amepata nafuu, ilibidi asafirishwe kuelekea nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi, na wakati mipango hiyo ya kumsafirisha inapangwa ndipo kifo kikamkuta. So kumekuwa na sitofahamu nyingi sana kwa wakazi wa Nigeria baada ya kuona vifo vya wasanii hawa vikiwa vinaongozana. Ina maana kwamba Chinedu Nwaduke amefariki na baada ya wiki mbili mbele amefariki Osinachi, mwanamuziki huyu wa gospel. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba maybe kunakuwa kuna sababu ambayo imeweza kupelekea, na jeshi la polisi nchini Nigeria mpaka sasa lipo katika moja na mbili ya kuhakikisha linaweza kuchunguza dhidi ya kifo cha Osinachi, kama ni kweli maradhi ambayo ya kansa ya koo ndio kifo itafahamika, au kama kuna sababu nyingine ambayo imempelekea kufariki kwa Osinachi itafahamika. Na baadhi ya nyimbo ambazo UKWUEME aliweza kuziimba enzi ya uhai wake ni pamoja na The Cry, Godallpower, Jesusthelord, It's My Heart Desire, Take the Stage Lord, I'm Satisfied, Ekwueme ambayo aliimba na Prosper Ochimana na nyingine nyingi ambazo hupendwa kusikilizwa na kutazamwa na waumini wengi ulimwenguni kote. Na wimbo wa Ekwueme uliweza kujipatia umaarufu mkubwa wa kutazamwa pamoja na kusikilizwa ulimwenguni kote kutokana na maudhui yaliyomo katika wimbo huo. Na wimbo huo ndio umekuwa wimbo pekee ambayo uliweza kumpatia Osinachi umaarufu, na watu wengi ambao wanamfahamu Osinachi ni wengi wao ambao walikuwa wanamfahamu kupitia wimbo huu, kwa maana kwamba wimbo huu ndio wimbo ambao ulimfanya Osinachi apate kuvuma sana ulimwenguni kote. Osinachi kabla ya kufariki au kabla ya kifo chake aliweza kuacha mume na watoto wanne. Na kifo cha Osinachi kimeweza kuzua taharuki kubwa sana nchini Nigeria, ambapo watu wengi walikuwa wanaweza kutupa vijembe vya hapa na pale kwenye mitandao mingi ya kijamii, especially kwenye mitandao kama Instagram na Facebook. Kama watapata bahati kutembelea kwenye peji tofauti nyingi za Instagram ambazo zina wakazi wa Nigeria, utaweza kuona kwamba vile jinsi watu wamekuwa wakiguswa ama kuongea maneno mengi tofauti kuhusiana na kifo hiki. Kwani watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba kifo cha Osinachi si kifo cha Mungu, yani kuna mkono wa mtu ama kuna kitu ambacho kimeweza kutokea mpaka kufikia hatua Osinachi kuweza kufariki dunia. Wapo watu ambao wanaamini kwamba Osinachi alikuwa ameuliwa na watu wengine ambao wanaamini Osinachi amefariki tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa siku kila mtu anaongea kwake. Na kitu cha pekee kwa wapenzi wa muziki wa Osinachi na watu wote ambao wanakuwa na mapenzi naye ni kitu tu kwamba wajaribu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kuipokea roho ya marehemu mahala pema peponi. Na hivyo tuchukue nafasi hii katika kuwasihi wa Nigeria wote waliopo nchini Nigeria kuwa watulivu katika kipindi hiki cha msiba wa Osinachi. Kitu cha msingi kingine ni kuifariji familia ya Osinachi ambapo ni mume pamoja na watoto wanne, na kama kutakuwa na mtu mwingine mwanafamilia ni bora tu kuwafariji katika kipindi hiki kigumu, kwa maana ya kwamba ukisema waanze kutupiana maneno kwamba nani kasababisha, nani huyu ndio kasababisha, ni kitu ambacho hakiwezi kujenga bali kitabomoa. So tukiwa kama Nyundo TV tunawasihi wakazi wa Nigeria na watu wote ambao wapo na mapenzi ya dhati kabisa na Osinachi waweze kumwombea roho ya marehemu iliweze kupokelewa mahala pema peponi, sambamba na kuifariji familia ya Osinachi. Mwisho kabisa tukumbuke tu ya kwamba Mungu ametoa na Mungu ametoa, kwake tumeletwa na kwake tutarejea. Na kama unazitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, na kama kutakuwa na lolote ambalo linahusiana na msiba huu kwamba mazishi yatafanyika wapi, lini au nani alihusika, bila shaka tutakusogezea hapa hapa Nyundo TV. Kitu cha pekee na kitu cha msingi unatakiwa hubaki tu Nyundo TV. Baki Nyundo TV kwa kubonyeza batani nyekundu wakati ulipokuwa unatazama video yako. Hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yaliandikwa neno subscribe, kufanya gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele, gusa na hiyo alama kengele pap, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa miongoni mwa watu wa muhimu na watu wa kwanza kabisa watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.